Mabaraza ya manispaa yametakiwa kuzitumia fursa zinazotolewa na taasisi za kifedha ambazo zitawawezesha kupata ufanisi katika ukusanyaji wa kodi zitokanazo na miradi inayoanzishwa.
Na fursa nyingine ambazo zinatolewa ndani ya Benki ya Watu wa Zanzibar. Hizi zitakuwa na tija kwa wao waheshimiwa madiwani, lakini na watendaji wengine ambao wapo katika manispaa zetu hizo tatu na jiji.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema kupitia fursa hizo zinazotolewa na taasisi za kifedha ikiwemo Benki ya Watu wa Zanzibar itasaidia kuondosha tatizo la ukosefu wa fedha kwa manispaa ambazo zimekuwa na mipango mikubwa ya kimaendeleo. Akifungua mafunzo ya huduma za kibenki kwa madiwani wa manispaa za mkoa wa Mjini Magharibi, ameitaka Benki ya Watu wa Zanzibar kurahisisha mifumo ya upatikanaji wa fursa hizo ikiwemo mikopo ambayo itakuwa na tija kwa madiwani na watendaji waliopo katika manispaa hizo, huku akisisitiza udhibiti wa upotevu wa mapato.
Tukitumia fursa za wenzetu wa Benki ya Watu wa Zanzibar, tutakusanya fedha hizo kwa mifumo iliyo bora na kuinufaisha serikali. Lile agizo la serikali na dhamira ya serikali kuondokana na mfumo mbovu wa ukusanyaji wa mapato kwa kutumia risiti za mkono ufike mwisho.
Akizungumza, mkurugenzi wa huduma za Benki ya Kiislamu Saidi Mohamed Saidi amesema mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uwezo watendaji hao ili waweze kufanya maamuzi sahihi wakati wa kutumia huduma hizo.
Ukizielewa vizuri huduma za PBZ, basi huna sababu ya kwenda kukaa foleni wala huna sababu ya kulalamika kwamba kuna foleni.
Maoni mbalimbali yametolewa na madiwani hao, ambapo mstahiki meya wa Baraza la Jiji la Zanzibar Mahmoud Mohamed Musa amehimiza uhusiano mzuri kati ya manispaa na benki hiyo ili kuimarisha utoaji wa huduma.
Ni mambo ya msingi, ni mambo ambayo yataweza kupanua wigo kwenye taasisi zetu. Sisi jiji kama jiji ni wasimamizi wa taasisi zetu.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.